Nikianza na viatu hivi mnavyoviona hapa mbele. Mume wangu ni mtanashati sana. Nikisema mtanashati namaanisha ni mwanaume anayejipenda kupita kiasi.
Maana leo naweza kusikia kwamba niliona mtu akitana na tana shati hivi. Kazi twende. Mama twende.
Hivyo mtu mtanashati akivaa lazima awe nadhifu. Mfano ukivaa suti kama hauna viatu ukiwa unatembea peku, hata kama umevaa suti ya milioni 1, ile suti itaonekana si kitu, kwa kuwa chini unaonekana uko peku, maanake tayari umeshapoteza maana ile suti uliyokuwa umevaa. Hivyo nimeletea viatu hivi ili aweze kudumisha utanashati aliyokuwepo nao. Naomba nimvue viatu alivyokuja navyo sasa hivi nipate kumvisha hivi nilivyomletea zawadi mume wangu mtarajiwa.
Sawa sana. Twende bibi. Sasa. Piga makofi. Huyu. Chapa makofi familia. Akivua hicho kiatu. Safi sana. Wow. Shika, shika. Mama karibu.
Asante sana MC. Jamani, mabibi na mabwana, simaanishi kwamba kiatu hichi nilichomvua ni kichafu, hapana. Ni kisafi tu, ni kama hichi nilichomvika, ila nimependa kudumisha utanashati alionao mume wangu mtarajiwa. Zawadi ya pili napenda kumpatia saa. Hii ni saa. Mume wangu ni mtu anayekwenda na muda, anapenda kutunza muda, ni mtu anayekeep promise. Hivyo nampatia saa hii ili aendelee kutunza muda na aendelee kukeep promise. Maana muda tunasema Waswahili muda ni mali. Kwa hiyo aendelee kutunza muda kwa kupitia saa hii. Nitakwenda kuvua saa aliyovaa nikimvika hii niliyoletea zawadi mume wangu.
Jamani, kigelegele. Safi. Wow, vua saa hiyo sasa, twende. Aya. Wow. Fanya yako mama. Wow, twende twende. Safi sana. Aya. Ya, safi sana. You love somebody? Mama karibu.
Asante sana Mr. MC. Na zawadi yangu ya mwisho, simaanishi kwamba sitampa zawadi tena, hapana. Ni zawadi ya mwisho kwa usiku huu wa leo.
Yeah.
Zawadi hii ni wallet kama mnavyoiona. Nikisema wallet simaanishi ukumbi wa the wallet pale, hapana. Namaanisha pochi ya kuhifadhia pesa. Mume wangu ni mtafutaji, mpambanaji. Nikisema mpambanaji namaanisha kwamba ni mwanamume anayejituma katika maisha. Anapenda sana kujishughulisha kutafuta pesa kwa hali na mali, huku akimshirikisha Mungu. Hivi nimemletea zawadi hii ya wallet nikimaanisha kwamba aendelee kupambana, maisha yakazidi kuwa mazuri zaidi, akapate kunyoka, na nikimaanisha kwamba wallet hii